Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 56. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nimezimia mara baada ya kitu kizito kunigonga. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 56. Felix, nakupenda. Felix, nakupenda. Nakupenda Felix. Nakupenda. Nilishtuka na kufumbua macho mara baada ya sauti hiyo yenye kujirudia kwa fujo kusikika katika masikio yangu. Nikaangaza macho yangu juu, ndipo niligundua kwamba niko hospitalini mara baada ya kuona drip iliyonengenezwa juu kwenye chuma. Kitandani nilikuwa nimelalia mgongo. Felix, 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 nakupenda. Nakupenda. Bado ile sauti ilisikika katika masikio yangu huku ikiwa inamaliza na kilio. Nikaangaza kujaribu kutafuta mle ndani kama nitamuona yeyote, lakini hola, nilikuwa nasikia sauti tu, lakini muongeaji sikuwa namuona. Felix, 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 nakupenda. Nakupenda Felix. Sauti ile iliendelea kusikika katika masikio yangu. Nilijaribu kunyanyuka pale kitandani lakini nikashindwa. Maumivu katika mwili wangu yalikuwa ni makali sana. Mbali na sauti zile zilizokuwa zikisikika masikioni mwangu, nilikuwa nasikia kama mtu anazivuta kamasi za vilio. Nilipopindua kichwa changu kutazama kwa mara ya kwanza, sikuamini kabisa macho yangu. Ikanibidi nijipindue tena kuweza kutazama vizuri. Nilikuwa ni kama naota. Anita, nikaita huku mapigo ya moyo yakinienda mbio. Alikuwa ni Anita yule yule ambaye siku zote alikuwa katika moyo wangu. Mara nikasikia kelele za mlio wa kiti akinyanyua pale alipokuwa ameketi huku akiwa analia. Akanisogelea Anita. Jamani, Felix wangu umepona. Ama kweli Mungu mkubwa. Dokta, dokta. Anita alizungumza hayo yote akiniachia busu la paji la uso sambamba na kuelekea nje kwa kasi. Alikuwa anamuita dokta. Sikuelewa kabisa ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Ninachokumbuka mara ya mwisho nilikuwa kule hotelini. Nilikuwa nimekutana na Majida mara baada ya kutoka balo kisha kugongwa na gari. Kilichoendelea sikuwa nimejua kabisa. Kumuona Anita katika eneo hilo ndio kilinichanganya kabisa. Fikra kuwa huyo alikuwa ni Zena zilijengeka katika ubongo wangu. Nilikuwa nafikiria vile. Nilikuwa nafikiria kwamba inawezekana alikuwa ni Zena, lakini katika upande mwingine ziligoma kabisa baada ya kukumbuka maneno ya baba yake kule hotelini. Bado nilikuwa njia panda tu. Hivi haya yote yanayotokea katika maisha yangu naota au? Nilijiachia maswali mengi pasipokuwa na majibu yoyote. Nilikuwa najiuliza tu mwenyewe. Mara nikasikia milio ya viatu sakafuni vikiongoza na kuingia kwenye chumba hicho nilichokuwa nimelala kwa matibabu. Muda mfupi baadaye, Anita akarejea akiwa na mwanamama ambaye bila shaka alikuwa ni daktari. Alirejea pale Anita. Unajisikiaje? Daktari akaniuliza huku akiwa ananisogelea na kunishika shavu kupima joto la mwili wangu. Naendelea vizuri. Lakini ni nini kimenipata dokta? Usijali. Wewe pumzika, utaelezwa kila kitu. Daktari alizungumza huku akiwa anainuka sambamba na kuutoa mkono wake kwenye shavu langu. Akamgeukia Anita. Vipi dokta? Anita akazungumza akiwa anamtazama dokta. Inaonyesha amepoteza kumbukumbu kabisa. Mwache, usimlazimishe jambo lolote ambalo halijui. Zitarudi lini? Inaweza kuchukua hata miezi 6 kutegemea na mtindo wa maisha. Niliweza kuyadaka mazungumzo hayo. Kivipi waseme kwamba nimepoteza kumbukumbu wakati kila kitu kunahusu mimi nilikuwa nakifahamu? Bado nilikuwa nimebaki kwenye mduazo. Daktari akaondoka akiwa ananiacha na Anita. Anita akanisogelea, akakivuta kiti na kuketi karibu yangu. Akaukamatia mkono wangu wa kulia ambao ulikuwa hujachomekewa drip na kuanza kuchezea chezea. Mume wangu nakupenda sana. Pole sana kwa mitihani ya maisha uliyopitia. Hakika hili nalo litapita tu. Anita alizungumza akiyafuta machozi aliyokuwa akilengalenga kwenye macho yake. Nilimtazama huku rundo la maswali likibebana katika kichwa changu. Nilikuwa najiuliza tu. Anita. Nilimuita Anita.
Anita akanitazama usoni huku akiuhamisha mkono wake mmoja na kuutua shavuni kwangu akiwa na papasa papasa. Ni nini kimenipata? Nikamuuliza swali. Anita akanitazama usoni akiwa na tabasamu. Kwanza ushajifahamu kwamba wewe ni nani na umeshatambua Anita unayemwita na aliyopo mbele yako ni nani yako? Anita akaniachia swali hilo ambalo nalo lilianzisha maswali mengine lukuki katika ubongo wangu. Nilikuwa najiuliza tu. Ya, nafahamu. Naitwa Felix na wewe ni Anita mpenzi wangu. Wow. Nilishangaa Anita akifurahia mara baada ya jibu langu hilo. Akaniachia busu. Nami ni sasa umeanza kurudisha kumbukumbu. Niliumia sana Felix nilipozipata taarifa mbaya kukuhusu wewe. Nilimtazama usoni kwa macho ya huruma kabla ya kufunua kichwa changu kumpachika swali. Kwani ni nini kimenipata? Umepata ajali ya gari. Kuhusu ajali ya gari nilikuwa nafahamu. Sema mazingira yapi ndipo bado kulikuwa na utata. Nikamuuliza tena swali lingine mara baada ya kufikiria kwa kina. Hiyo ajali ilikuwaje? Na hapa niko wapi? Sijui ilikuwaje, lakini uligongwa na gari karibu na ofisini. Uko Manyama hospitali. Jina Manyama hospitali alikuwa geni kabisa kwangu, kwa sababu ilikuwa ni hospitali ya binafsi niliyokuwa naitumia ukiachilia mbali na ile ya Kairuki iliyoko Kijitonyama. Lakini swali la kupata ajali ya gari nje ya ofisi za Simulizi Mix FM ndio likaniacha hoi kabisa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo.